Migodi hii mingi mikubwa inatoa kandarasi kwa makampuni haya makubwa yenye thamani ya mabilioni ya fedha, lakini makampuni haya hayakumbuki nyumbani, hayasaidii kwenye wilaya, haisaidii halmashauri. Mfano kwenye mkoa wa Geita ni kampuni chache mno zinahesabika. Ukitoa mgodi mkubwa wa GGM, lakini pia kuna African Underground Mine, labda wengine wachache, lakini wengi wanapata mabilioni, hawasaidii hata kujenga choo katika halmashauri. Sisi kama mkoa tunaona hawatendei haki, hawana hisani kwenye mkoa. Ni wito wangu na ni imani yangu, makampuni haya yanufaika yatoe mpango wao wa jamii. Tuna jamii kubwa inahitaji mageuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwemo eneo hili. Eneo hili ni kijiji cha wajasiriamali, cha wanyonge, wachimbaji wadogo wadogo. Tunaamini makampuni hayo yakiongea na ofisi yangu ya mkuu wa mkoa na halmashauri, katibu tawala wa mkoa, tuweke mipango ya kupaendeleza hapa. Wajasiriamali hawa tuwape maeneo ya kufanya biashara na mambo mengine kadha wa kadha. Hili nimeona nilizungumze kwa sababu wananufaika, hata kama sheria bado ya kuwaruhusu kwenye local content kuja kuingia, wanawajibika kwa somo la jana, wanawajibika kwa mageuzi ya mabadiliko ya Wanageita kwa sababu wananufaika na biashara. 1 trillion ni bilioni. Makampuni mengine yako nje, yana mawakala wachache, biashara zinaingia, matraka makubwa yanapita hapa, hatuyaoni. Halmashauri haipati chochote. Tunaamini kwa semina hii fupi watapata ujumbe, nasi tutazungumza. Sisi hatuoni shida, hata kama ni kuvunja mikataba kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania, ivunjwe. Lazima kuwe na win-win situation. Haiwezi wengine wakanufaika, Watanzania wakawa watazamaji kwenye rasilimali zao. Hii haiwezekani.